Simba kwanza anijibu swali. Kwenye ligi hii iliyoisha Azam kakamata namba ngapi kwenye ligi? Nijibu afu nitakwambia.
Kwenye ligi iliyoisha Azam alishika namba 2.
Sasa kama Azam mmesuruhu, wewe unalalamika nini? Ni mdogo mkubwa?
Bado kwangu mdogo kwa mwaka huu.
Kwamba shetani unamaanisha
Kwa mwaka huu hana kikosi.
No, ngoja tunaenda taratibu. Naam.
Kwa mwaka huu alikuwa hana kikosi.
kwamba Simba amesuluhu na timu gani?
Na ni timu kubwa kwa kuwa timu iliyosajili hapa Tanzania Yanga, Azam, Tabora.
Timu ndogo. Azam ni timu ndogo. Azam ni timu ndogo.
Hizo ndio timu ya Giant.
Azam ni timu ndogo. Kwa sababu Azam sawa sawa, lenki niliyofikia mimi Giant Africa, Simba Sports Club, sawa sawa, Azam mpaka itashuka daraja hatafikia hata robo mara moja kwenye club bingwa au shirikisho.
Lakini sasa tuzungumze ukweli kidogo. Lakini mtoto Zidane umemuona?
Ngoja mimi nimjibu. Mbona na mmoja peke yake? Mimi namjibu.
Sawa shetani.
Huyu alichokinena nakubali.
Sawa.
Simba ni kubwa miaka iliyopita, lakini miaka miwili Simba inajitafuta, ina jina kubwa. Unamjua Mr Nice? Mr Nice ana jina kubwa, lakini huyo Simba yaonekani. Simba ina jina kubwa ya kina Kagere. So Simba hii si yani, timu bora mwaka huu ni Yanga Africa, ni Simba, ni Tabora. Timu yoyote iliyonifunga mimi naipigia saluti. Tabora, Azam, basi.
Mimi nafikiri ni mjibu shetani. Yanga mwaka huu hana ubora. Sawa sawa.
Yanga Africans.
Yanga hana ubora. Kinachomsaidia mwaka huu zile bosi wake kuzidhamini timu 7. Angalia mpira aliocheza jana Mashujaa, ndio mpira aliocheza na Simba siku ile. Angalieni mpira aliocheza Mashujaa jana, timu ya Mashujaa, wachezaji wa Mashujaa mpira aliocheza jana,
Mimi ngoja mimi namjibu. Ngoja.
Sasa
walivyocheza na Yanga, ndio mpira aliocheza na Simba tukaona kule nani Kigoma.
Kaka.
na hii Azam kukupapatua leo.
Unaona kabisa.
Na hii Azam GSM anahusika vipi?
Hii ya leo hatumlaumu GSM. Tumemlaumu Arajiga. Hatujamtaja GSM, nimemtaja Arajiga.
Kaka, wana Simba ngoja.
Kama pengine nyuma ya pazia amekwenda kwa GSM pale ilipokuwa Salamanda zamani, amechukua bahasha, shauri yake.
Babangu mimi nakuheshimu.
Anajiga wewe.
Lakini tunamlaumu Arajiga. Wakati Arajiga yeye ni refari, anakuja kucheza AFCON.
Mimi huyu namheshimu.
Leo anakuja kufanya madudu kabisa hapa.
Mimi namheshimu. Huyu hapa anataka kutetea moyo wake.
Si haya alofanya mkona, hayo mkona.
Ngoja,
Si nimekwambia au umechelewa wapi?
Msikize shetani. Anakujibu shetani.
ngoja. Unajua kakangu, tunazidiana kidogo. Wewe unataka kutetea moyo wako. Unataka kujisifia kutetea moyo. Ili uongee ukweli bwana. Hakuna alio, si hamna cha refa, refa kafanya vizuri, kila kitu vizuri. Sema mumezidiwa. Azam kaanza kukufunga, sio bahati mbaya.
Hapana.
Umechomoa na baadaye akachomoa. Wewe na Azam, Azam ni mkubwa.
Hapana.
Mimi bingwa mzunguko wa kwanza nilifungwa.
Hapana, wala sio.
Ngoja basi tunaongea kisoka.
Tatu.
Azam ana hela. Azam ndo anaonesha mipira. Azam ana mchezaji ambao mimi nilimfundisha yuko kwake Feitoto. Huyu Simba yeye ni nani? Simba ana jezi nzuri, Simba na washabiki wengi, lakini kimpira mwaka huu na mwaka ulioisha bado. Sio kama umenielewa? Ila mzunguko wa pili tarehe 8 ndo tutajua nani bingwa. Na Simba zote atoboi, Yanga zote anatoboa. Simba anakuja kupigwa na Yanga, alafu Simba anakuja kupigwa na Coast. Jasho limeisha.
Mbona kuja kupigwa na Azam?
Mimi
Namwambiaje? Yeye anajidanganya.
Mbona kuja kupigwa na Azam?
Sawa sawa, anajidanganya.
Kibonde wako si Azam?
Na kwenda Arusha. Sawa, ili la Azam nasema limeshaisha. Sasa naangalia mechi na Coastal Union. Ikitoka na Coastal Union naangalia na yeye.
Mimi nataka unijibu basi hapa.
Safari lazima nimfunge. Hana ujanja. Mechi iliyopita
Labda Mike alisafiri.
Kayoko ndio aliyomsaidia kufunga lile goli, lakini hana ujanja safari ya kunifunga na kwenda kumfunga tarehe 8.
Na mechi hii mliotoa sare leo wamesaidiwa na nini na nani Azam?
Wao wenyewe Azam na refari Arajiga.
Na refari mbona anajulikana Alija?
sasa kaka,
Arajiga ndio kawasaidia.
Nyie ni marefa tu.
Alija mbona anajulikana Yanga?
ngoja
Arajiga kasaidia.
Wa Yanga yule.
Umeona kuna faulo nyingine zilikuwa zinafanyika za Simba.
kaka,
Mshika kibendera amenyosha, yeye anaacha mpira uchezwe.
huyu anasemaje?
Wanaacha uchezwe.
Atanifunga. Kuna mchezaji nimemnyang'anya, wao walikuwa na muona wa kawaida Chama. Angalia jana kapiga magoli haya. Haya, yani mechi dabi iliyoisha alipiga faulu, sio aliyomalizia sijui.
Kaifunga timu gani?
Ngoja basi tunakuja polepole. Yeye anasemaje ananifunga mimi? Mimi pale round about nina ucho. Kule nyuma ni Digidiala, yeye anabeki anajifunga. Hiki kikosi cha tarehe 8 atachokiweka wana jezi nzuri lakini sio mpira. Nakwambieni ukweli. Tarehe 8 washabiki wa Simba wote nunueni vitambaa vidogo vidogo kwa ajili ya kufuta machozi. Unapigwa chuma tatu. Yanga ni kubwa, ni Naboka, ni mrefu, anakimbia vibaya. Wewe una nani? Haya, Ateba mwenyewe ni mfupi. Kinu kirefu, anaweza kafunga magoli ya vichwa. Una nani?
Mimi nasema hivi, tarehe 8.
Angoja, tunaongea kisoka.
Ngoja tumsikize naye anatuja kitu gani?
Tarehe 8 hatatoka. Safari ni zamu yake ya kufa.
Tarehe 8 hii.
Ni zamu yake ya kufa. Aandae tu kushona kaniki ya kulilia msiba. Aandae kushona kaniki ya kulilia msiba.
Sasa mzee wangu nikuulize swali.
Anakufa. Uliza.
Wewe unapenda mpira?
Napenda sana mpira.
Au umemwonaje Zidane namba 7 mgongoni?
Wa kawaida.
Wa kawaida sana. Unajua Wa kawaida sana.
Amepoteza furaha yako Zidane.
Hii furaha nimekuambia bahati. Kwa sababu gani nakwambia bahati? Bahati aliipata hata Barakati Nigeria. Aliipata Barakati Nigeria. Timu ya taifa ya Misri wanacheza na Kameruni. Sawa sawa. Kameruni imetimia. Ina kina Samuel Eto'o, ina kina Mboma, ina kina Rigobert Songi, ina kina Ndefi. Sawa sawa.
Ina watu kweli kweli.
Ilipigwa fainali pale. Sawa, alichomolewa Barakati kutoka kwenye benchi bado dakika 8 za mpira. Sawa, alipoingia ilipigwa moja akaiweka hapa, akamgeuza Songi, akaiweka ikawa imo. Sawa? Lakini hakuwa mchezaji mkubwa sana. Alikuwa ni mchezaji wa kawaida. Ni bahati tu.
Umejitetea kutoka mbali.
Ni bahati tu, vile ni bahati.
Yaani
Yeye katoka paka amekuja, kaingia kapata bahati ya Alagija, kwa sababu ukiangalia mchezaji wakati anaomba mpira, mkifuatilia, wachezaji wote walikuwa kule kwenye kutaka kusuma mpira.
Unataka kusema ile ilikuwa nini?
Mchezaji yule anakimbia peke yake kwa mshika kibendera, kaombea mpira kwa mshika kibendera. Mshika kibendera yuko pale. Sasa nini maana ya offside? Nini maana ya offside?
Kaka, mimi
Nini maana ya offside? Mpira wa leo, refari Alagija amekuja kiwanjani, tayari ameshaagizwa matokeo, ameshaagizwa kuja kuchezesha mpira wa leo, nenda kachezeshe hivi. Sawa, amekuja na matokeo.
Shetani umesikia?
Mimi nasemaje?
Ilikuwa lazima sisi tufungwe au draw.
Kaka, kaka, wewe unavyoonekana hauna dhambi, labda dhambi zile za kibinadamu.
Ndio.
Lakini kwa leo ulioyaongea, Mungu atakuweka motoni wiki mbili tu.
Haina shida.
Kwa kuwa wewe unaitetea Simba na unajua kabisa Simba kwa sasa hivi hajajipa. Unawateteeni wana Simba ili wafurahi. Mungu atakuchoma wiki mbili. Wewe waambieni kwa sasa hivi Simba ni bado tumefungwa.
Hapana.
Simba iweza kachukua ubingwa.
Kubali kwamba Simba sio
Sasa ngoja.
Kabisa. Kubaliani.
Unacheza na nani Arusha?
Simba kwa vile Coast Union.
Sasa mimi naweka hadi. Simba akimfunga Coast. Tulia. Simba akimfunga Coast, naomba washabiki wa Simba waende wakachukua alikasusi ya moto. Hiyo alikasusi waichemshe kwenye moto, kwenye binika ichemka alikasusi. Halafu hiyo alikasusi wanimwagie kwenye sikio. Wanimwagie mpaka itokee huku na serikali isingilie.
Lakini anaelewa hicho anachokisema. Hicho anachokisema. Muda mwingi ananikimbia huyu bwana. Sorry. Muda mwingi ananikimbia huyu bwana. Mara ya mwisho tulipokutana mwaka jana pale Bongo FM mwezi wa 7, tangu pale akaanza kutukimbia. Sawa sawa na ndugu yake Fact. Sasa akumbuke Akumbuke tulisha kwenda pale tukaenda kumtia moto pale Radio Tanzania.
Alifungiwa mwezi wa kulia.
Mimi nikiwemo na kina Mnandi.
Ndio.
Akaomba msamaha. Lakini anaahidi tena hichi kitu.
Akaomba msamaha. Huwa anakimbia.
Mnandi yuko kule, nitamwambia sisi tutatekeleza.
Au tumsubirie tarehe 8.
Sisi tutatekeleza. Haina shida.
Tumsubirie tarehe 8.
Ili anasema alikasusi tumtie ndani ya sikio. Sisi tutatekeleza.
Shetani kwa leo basi inatosha. Kwa leo inatosha.
Asante sana.
Ila kuhusu kadi tumeshaiongea.
Asante sana.
Tayari.
Basi mnashukuru. Tarehe 8.
Asante sana. Haya.